Leo Disemba 21, 2018, katika stori za kimahakama ninayo hii kutoka mahakama ya Kisutu, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu mdogo wa mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz, Akram Aziz, kulipa faini ya shilingi milioni 259.5 au kifungo cha miaka 20 jela baada ya kukiri mashtaka 73 ya kukutwa na nyara za serikali ikiwemo kukutwa na nyama ya nyati na silaha. Hata hivyo, Akram amefanikiwa kulipa faini na kuepuka kifungo hicho cha miaka 20 jela. Pia mahakama imetaifisha nyara hizo na kuwa mali ya serikali na kuamuru silaha zote ziwe chini ya polisi hadi hapo mshtakiwa atakapokamilisha taratibu za kisheria za kumiliki silaha hizo. Kwa mara ya kwanza, Akram alifikishwa mahakamani hapo Oktoba 31 mwaka huu akikabiliwa na mashtaka 75 katika kesi namba 82 mkwaju ya 2018 ikiwemo kukutwa na nyara za serikali, silaha, risasi na utakatishaji wa fedha wa dola za Marekani 9,018. Lakini kwa mujibu wa sheria alifutiwa mashtaka hayo na kusomewa upya mashtaka 73 ukitoa utakatishaji wa fedha na meno ya tembo. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri amesema kuwa katika mashtaka ya kukutwa na nyama ya nyati, mshtakiwa atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 43 na 52,900, na katika makosa 72 yaliyobaki kila moja atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 3. Katika mashtaka hayo 72, jumla ya faini iliyotakiwa kulipwa na Akram ni shilingi milioni 216. Amesema mshtakiwa akishindwa kulipa faini hiyo atatakiwa kutumikia kifungo cha miaka 20 jela. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Paulo Kadushi akisaidiana na wakili wa serikali Wankyo Simon aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na uzito wa makosa hayo kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine wanaofanya vitendo hivyo. Pia waliiomba mahakama itaifishwe nyara zote iwe mali ya serikali. Kwa upande wa mshtakiwa alidai kuwa anasumbuliwa na shinikizo juu la damu na kwamba ni mkosaji wa kosa la kwanza. Ana watoto 10 wanaomtegemea pamoja na mama yake mzazi ambaye ni mzee. Inadaiwa Oktoba 30, 2018 maeneo ya Oysterbay wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Akram alikutwa na nyara za serikali ambazo ni nyama ya nyati yenye uzito wa kilogramu 65 yenye thamani ya dola za Marekani 1900, mali ya serikali bila ya kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori nchini. Katika mashtaka ya 3 hadi la 72 kwamba siku hiyo na eneo hilo hilo mshtakiwa huyo alikutwa na silaha aina ya pisto bila ya kibali cha mrajisi wa silaha. Inadaiwa katika mashtaka ya 73 Oktoba 30 mwaka 2018 maeneo ya Oysterbay mshtakiwa alikutwa na risasi 4092 na katika mashtaka mengine ilidaiwa mshtakiwa alikutwa na risasi 2404 bila kuwa na kibali. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter, Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.